Mwanahamisi, unajua mimi sielewi kabisa. Yaani sielewi. Hivi huyu mzee amefilisika kweli au? He? Yaani mimi sijawaelewa kwa kweli.
Sasa wewe uelewi nini hapo? Mwenye mali kasema kwamba kampuni zake zote hazieleweki sasa hivi. Wewe uelewi nini? Unataka uelewe nini? Kwa kifupi ndo hivyo. Mi mwenyewe Zai jana kaniambia kila kitu. Unajua sijaamini. Yaani nimebaki na shangaa. Na huyo mzee ndo ameshakuwa kitandani. He? Ah.
Sasa tutaishije? Na mimi nikiangalia store sioni chochote. Kila kitu kimeisha. Inabidi uende ukamuulize huyo mzee kama ana akiba ya pesa labda, au unasemaje?
He? Yaani unaniagiza mimi? Si uende mwenyewe. Nenda mwenyewe, alafu yupo chumbani kwa mke mkubwa. Kule chumbani kwake amehama. Mke mkubwa ameamua kumchukua akae naye ili amuuguze na amwangalie kwa uangalizi zaidi. Kwa hiyo kama unataka nenda kamuulize.
Hivi Mwanahamisi, ninavyokuambia wanapika uji huko jikoni. Sijui unanielewa, wanapika uji. Sidhani hata kama kuna sukari.
We nenda bwana. Una miguu yako? Nenda kamuulize.
Mke mkubwa ni mimi, nifungulieni jamani. Mbona mnafunga mlango jamani? Au sisi wengine hatuna haki ya kuingia humu chumbani? Haya, tuachane na hayo. Mume wangu, vipi, unaendeleaje?
Kwa sasa nasikia nafuu kidogo, hata na hivyo leo mchana nataka niende ofisini.
Mbona unaonekana bado mume wangu? Pumzika kwanza. Ofisini, mambo yapo tu. Utaenda.
Hapana, lazima niende leo.
Bora useme naye wewe, labda atakuelewa. Mimi nimemkataza kabisa, lakini anang'ang'ania. Mimi namuona bado. Ni kweli kabisa mume wangu, unaonekana bado hali yako. Ni bora tupumzike nyumbani kwanza. Alafu mume wangu, kilichonileta, yani kama kule store vitu vyote vilikuwa vimeisha, yani hamna hata chochote. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama una akiba kidogo ya pesa utupe tuende tukafanye shopping. We Fatuma, tuende kwanza nje mara moja tukaongee. Nje tukafanye nini? Mimi sitaki kabisa mambo ya unafiki wako. Kwani ni uongo? Leo si uji tena, uji wenyewe hata hamna sukari. Sukari imebaki ni ya mgonjwa tu. Kama ana akiba kidogo atupe. Twende nje, mimi nitakupa hiyo pesa. Twende. Hivi wewe hauoni aibu au? Yaani mume wako yupo kitandani, anaumwa, anapitia matatizo. Ulivyo una haya, unaenda kumuomba pesa. Yeye atatoa wapi hiyo pesa na wakati unajua anaumwa? Yaani unaanza tu kula. Kabla ya kuja hapo ulikuwa unakula nini wewe? Nilijua tu mama huruma tena. Kwa hiyo sisi wake zake au nani atuhudumie? Humu ndani hamna chakula, tufanyeje? Tukale wapi? Lazima tumwambie, yeye ndo mwenye nyumba na yeye ndo mwanaume, atajua cha kufanya. Jamani, kuna nini hapo? Mbona mnabishana? Mke mkubwa, ni nini shida? Yaani Zai, aibu naona mimi. Huwezi amini, Fatuma amekuja kule chumbani na kumwambia mume wetu ampe pesa ya matumizi. Hivi unaweza ukaamini? Yule mzee sasa hivi amechanganyikiwa. Haelewi A wala B. Lakini ndo anafuatwa kama hivyo. Hivi nyie wake wa Musa mtabadilika lini? Huu ni wakati wa kumfariji mume wetu. He he he. We Fatuma, hebu ona aibu basi. Una shida gani wewe?
Ulifuata pesa hapa eh? Ha. Kama ulifuata pesa hapa ndo utaiona chungu. Yaani umeanza kudai pesa mapema. Nyie mnanilaumu tu mimi bure, na mnachonilaumia hata sikioni. Kuna ubaya gani mimi kudai pesa kwa mume wangu? Wewe unafikiri mimi nitapata wapi pesa? Especially kama leo hii. Yaani hata hatujui tunakula nini. Haya, acha kubwabwaja, nitatoa hiyo pesa mimi. Du? Makubwa. Haya, mke mkubwa, mimi natoka. Naenda kwa dada nikamwambia matatizo aliyotupata. Kama ana chochote kitu aweza labda kutukopesha au vipi, si unajua tena. Sawa, kwa kumuuguza hapa huyu mzee, si unajua tena. Wake zake ndo kama hao. Huyo mwanamke hata sijui kaingilia mlango gani. Huyu mwingine ndo anawaza kula. Yaani mimi ndo nipike, nimlishe, nifanye nini, nimwage. Jamani. Sawa, alafu nimetokea huko chumbani kwake, anasisitiza nataka kutoka. Mimi mwenyewe nimemkataza, ila kwa kuwa leo niko hapa hatotoka. Sawa. Eti naenda kwa dada kumkopa hela. Anaenda kwa mabwana zake tu. Wewe hauna mabwana uende. Muone umekosa nyota tu kwenda. Una nini wewe? Nimeshachoka na hayo mahoni yako. Unanifuatilia au? Tafadhali Zai, ingia kwenye gari tuongee. Sina muda wa kuongea na wewe. Na sina cha kuongea na wewe. Tafadhali naomba uende. Hivyo unielewi au? Sikutaki, sitaki mahusiano na wewe, naomba uende. Nashindwa kabisa Zai, yaani nashindwa. Nashindwa kabisa Zai, nashindwa. Wewe, hebu uende, sitaki uongo wako wewe. Umeniumiza cha kutosha. Nilikuwa nafikiri kwamba unanipenda nilivyokuwa mjinga sasa. Nikataka hadi niache ndoa yangu kisa wewe, mwanaume mwenyewe wewe. Una hata haya. Toka bwana. Wewe, mbona umekuja ofisini? Jamani dada, nina shida sana ya muhimu na kupigia simu hata upokei. Mi nipo kazini lakini si unaona au? Basi dada, nitakusubiri hapo nje basi. Haya, kanisubiri kule chini kantini, nakuja sasa hivi. Sawa dada. Ehe, una shida gani? Inaonekana hiyo shida na umuhimu eh? Yaani we acha tu dada. Hii shida ni ya umuhimu sana. Nipo nakusikiliza. Dada, huwezi amini mume wangu amepata matatizo. Kampuni zake zote zinaenda kufilisika. Eh? He, wewe. Amefanyaje tena huyo mzee? Dada, najua hata basi hakuna ninalojua. Amekuja nyumbani akasema tu hivyo. Na hapa ninavyokuambia yupo hoi bin taabani kitandani. Kwa hiyo sasa unafanyeje? Nifanye nini? Yaani dada, ninavyokuambia maisha yamebadilika ghafla pale nyumbani. Yaani tu kula inatusumbua sasa hivi. Huwezi amini. Du, lakini huyo mume wako ni mshenzi mdogo wangu. Nilikuwa nakwambia kila siku. Ona sasa, alishakuharibia na kazi yako. Nitakukushauri hapo tu ondoka mwenzangu. Huu ndo wakati wako sasa. Nyanyua virago vyako uondoke. Dada, wewe, mimi nitamwachaje yule mzee jamani sasa hivi kwenye matatizo namna hiyo? Ndio ulichonitia au? Kama ungekuja kuomba ushauri ndo huo. Sina cha kushauri mimi. Dada, mi naona tu nitafute kazi wakati nikiwa pale pale. Afu dada, na shida kama 50,000 hivi, unaweza ukanikopesha?
Yaani jamani, nyinyi watu ambao mpo kwa kina ndoa, unamwona dadako, sijaolewa, sina mtoto na wala sitarajii kuolewa, lakini naishi maisha yangu. Sijawahi hata siku moja kuja kukuomba sijui 10,000, sijui 50,000. Wewe si ulikuwa umeolewa na tajiri wewe, leo unaomba 50,000. Haya, nitakutumia 100,000 basi. Sawa dada, asante.